Hello guys, this is Alobo Vibes. Ebane, leo nipo kwenye ni mastori. Mastori iko nimeamua kutembelea kijiji chetu hiki kabisa ambayo ni kijiji bingwa ambayo kuna Club United H ya tatu. Kwa tunajua kwamba H ya tatu ni timu ya daraja la pili na kesho kuna mtarange kabisa mkubwa ambao utakaochezea kati ya H ya tatu na P1, inamaanisha PE. Na huu mtarange sio mara kwanza kukutana. Ila waisha kukutana, ila PE ilitoka kidedea na ushindi wa kuchukua kombe. Mara ya pili walikutana kama mechi ya urafiki tena wakaibuka kidedea. Mechi ya tatu walikutana kwenye mzunguko ambao tunao, ila Ashetra ilibuka na ushindi wa 3-1, ila hapa ndo raundi ya nne na ni finali ambayo itachezeka kesho tarehe 21 uwanja wa zone ya 9. Bwana, kama ulikuwa huja subscribe, turn on notification, basi fanya kitendo cha ungwana kusubscribe and turn on notification ili kupata video zetu kila siku tunapo update video zetu, ili usijutie mbi zako kuwa kwanza kupata video zetu. Fanya hivyo na usisahau ku like, comment and share ili kusambaza kazi na maomo. Na unapo comment pale unakuwa umefanya nini? Tunajua kasoro kwembe kwa hapa tumekosea au hapa hatujakosea. Na mkuu cha tatu tutabidi nizungukie hata kidogo nimuone kocha ambaye anaitwa DK, atatuambia nini kinachojiri na nini amejiandaa kuhusu mechi ya kesho. Nafikiri wewe sio mgeni na usichelewe kufika uwanjani mapema sana. Ni kesho tarehe 21 saa 9 kabisa. Bana, ifika zone ya 9 uende ujishuhudie nani ataibuka tena kidedea. Je, itakuwa kama mazoea wa PE mabingwa kuchukua ligi ya pili daraja la pili tena au ni H ya tatu? Na napozungumzia H ya tatu nafikiri unajua nini la kufanya. Bana, usisahau kufanya hivyo vitendo vya ungwana, ku like, comment and share. Bana, wako kwenye mic ni wako Moses. Kaka, mambo ni aje?
Bana kama kawa.
Shwari.
Fresh kabisa yani.
Safi, na imani wewe kwamba ni kocha wa timu ya Club United na nafikiri una mengi utakayotuambia, ila tunataka tujue kwanza kwenye kocha una miaka mingapi sasa hivi?
Bana sasa hivi kwenye ukocha na miaka takriban 6. Maana nimeanza Club United mpaka leo nipo Club United.
Okay, vipi sifa zipi ambazo mpaka klabu ilikushawishi ukawa kwenye nani ukaingia kwenye ukocha?
Ya mara kwanza nilikuwa kocha msaidizi, ila mwisho wa siku baadaye mwenzangu akatoka akaondoka, mimi nikabaki kocha mkuu pale. Toka tulivyoanza ukocha wetu mpaka leo hii nimecheza fainali 4. Nimecheza fainali 4. Fainali ya kwanza ilikuwa mimi na PL Ondika. Fainali ya pili nikaja nikacheza na Mazembe. Fainali ya tatu nikaja nikacheza na D1, na fainali ya nne tena nimekutana na PE.
Na hii finali hizo nne zote ni una vikombe vingapi hadi sasa?
Ya mpaka sasa hivi na vikombe viwili. Ila kipindi cha kwanza alichukua kombe ni mwenzangu tukiwepo wote, lakini mwisho wa siku nikaja nikachukua kombe kwenye fainali mimi na D1.
D1 nafikiri ni timu ya daraja la kwanza, na pindi ulivyochukua ile kombe ulijisikiaje kwanza kama vile kocha?
Ya kwanza, unajua mtu kama kocha lazima kuwe ile kujiamini. Kujiamini na uamini wale watu ambao unao. Kwanza staff ya wachezaji wako, staff ya kamati yako na kamati ya ufundi. Lazima kwanza wote waamini ili upate kufanikisha, lakini mkiwa muaminiani hamwezi mkafanya chochote. Niliwaamini kwanza wale watu na nikajiamini mwenyewe, ila mwisho wa siku nikawaambia watu bana, hili kombe nalichukua. Watu walikuwa waamini. Kwa hiyo D1 nikaa nikamgonga kabisa, ni bila matatizo yoyote yale.
Kwa sasa hivi una kombe ya kambi nzima, tuseme ya Nyarugusu hii hapa.
Yaani sio ti kombe ya Nyarugusu, yaani na kombe ambayo timu yoyote haijawahi kuchukua hapa Nyarugusu.
Ah, kweli?
Yaani timu yoyote haijawahi kuchukua kombe kama hilo.
Kwa hii hapa ndo kombe ya kwanza, hii ilikuwa ni ligi ya kwanza kuchezeka kambi nzima.
Ya, na kama kuna kocha ambaye kuchukua kombe kama hilo, basi utamwambia bana aje achukue hela kwangu mimi.
Eh?
Maana hamnaga tena, yaani hamna.
Hebu ngoja kwani nirudi nyuma. Nafikiri hatua ya kwanza tukianza ukocha ulikutana na timu ambayo utakutana nayo tena pe. Na nafikiria hatua ya kwanza ulishindwa, alikupiga. Na baada ya hapo ukacheza na Mazembe, baada ya hapo ukacheza na timu kubwa kama DM na ukampiga. Sasa raundi ya 4 hii mmekutana naye, vipi umejiandaaje kwa raundi hii?
Unajua mara kwanza mimi kweli nilikutana na PE wakanipiga ile finali.
Na kama nilivyokuambia nilikuwa kocha msaidizi kipindi hicho. Na kipindi hichi sasa ni mimi kocha mkuu wa timu.
Wewe sasa.
Na mimi bana, kukosa kombe haitotokea. Haiwezi katokea mimi kukosa kombe. Maana kwanza najiamini, alafu naamini watu ambao ninao. Naamini wachezaji wangu wako vipi, naamini timu yangu iko vipi. Kwa hiyo kukosa kombe ni ngumu sana kwangu. Sema tu sitakuwa na mambo mengi au maneno mengi, lakini kazi yangu mtaiona uwanjani.
Kazi uwanjani. Yaani tuseme tokea na tuache na usaidizi, yani tokea uanze ukocha kabisa na kombe ngapi?
Ya. Na mimi toka niwe kocha mkuu na kombe moja sasa hivi.
Ligi kuu ile.
Yaani ile ilikuwa story, ilikuwa ni FA Cup ambayo ilikuwa ni kaka mkubwa Gerard ya.
FA Cup. Kwa umejichukulia.
Nikachukua bila matatizo yote yale.
Sasa unaweza kaambia nini watu ambao watakao kuona kama mashabiki na familia Alobo ambao inao kutazama sasa hivi? Unaweza kawaambia nini kama vile kocha kabisa kwa kombe ambayo anajiandaa kuhusu kesho?
Ya nitambia familia nzima au mashabiki wote wa Club United ambao shabikia kambi nzima Nyarugusu hii hapa, wazidi kwa wa subscribe kwanza channel yetu ya Alobo TV, alafu tufike kwa wingi kwenda kuangalia finali yetu. Naamini ni lazima kombe hili hapa nalichukua, na karibuni sana kwenye sherehe ya finali yetu.
Kwa baadaye hapa kuna sherehe.
Yaani kuna sherehe kubwa sana.
Kwa una imani kombe tayari umeshaileta nyumbani.
Yaani ndugu yangu nisikufiche, ili kombe ni lazima nitalichukua. Hapa nakwenda kutimiza kile ambacho nimeahidiwa. Mimi ni kama Madrid hapa kambini, siwezi nikakosa kombe kamwe, yani siwezi hata siku moja.
Na kwa imani yako na ufundi wako kama ulivyompiga na imani hakuna timu yoyote ile kambi nzima inaweza kujitokeza kuja kucheza na wewe ukafeli kabisa.
Ya unajua, katika mifumo yetu ya ukocha, mfumo wangu wa ukocha, nacheza mchezo kulingana na timu kwanza ilivyo, na hii finali ya PA naichukulia kama ni kubwa zaidi ile ya D1 kwa sababu tayari nimemaliza. Yeye nilimalizaga. Kwa hiyo hapa ndo sijamaliza, kile nachukulia ni kubwa ndio kwa sababu ni finali, lakini hii finali ni lazima nitalichukua kwa sababu mbinu ninazotumia ni mbinu ambazo zipo, yani zimejidabodabo sana. Kwa kuniweza ni kazi ngumu sana, kwa wajipange vizuri. Wajipange, maana kujipanga kwao wenyewe wasije wakafika labda magoli mengi sana. Wajipange washie kama 2 au 3 basi.
Nina imani sio kwenye raundi hii ambayo imeisha, sio mara ya kwanza kukutana na nafikiri mshawahi kukutana tena. Na vipi ulifanya nini pale kipindi mlivyokutana?
Ya kitu tumekutana na PN, unajua mara ya kwanza kabisa alianza kunipiga mimi kwenye finali hiyo. Ndio kwa mara ya kwanza nimekumbana naye. Mara ya pili akaja akanipiga mechi ya kirafiki. Okay, tukaenda mechi ya tatu nikaja nikamgonga.
Ngapi hizo?
Ilikuwa ndio hiyo kombe la kaka mkubwa Gerard kwenye hatua ya kwanza nilimgonga akatoka. Nikampiga goli moja. Ya kwenye ligi hii hapa tena, hii ambayo tunaenda kucheza finali mimi na yeye nilimgonga goli 3. Kwa hiyo bwana, sina wasiwasi naye sana, maana ubovu wake naujua sana na ninazidi kujifunza ubovu wake uko sehemu gani.
Naelewa, unajua mfumo wa mpira ni kama hivi. Sitaki niende mbali. Nikichukulia kwenye nirudi nyuma kidogo, Yanga na Coastal Union. Nafikiri waliwahi kukutana. Yanga kama impiga 3, lakini kwenye kombe kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa na hamu kubwa. Hebu alichokifanya Coastal Union ni kitu ambacho kikuaminika kabisa. Vipi sasa unaweza kutuambiaje, maana mabadiliko yapo kati hapo mbili?
Okay, lakini mwisho wa siku Coastal Union alikuja akalazwa na Yanga.
Ya inawezekana, lakini Coastal Union alikuwa anaongoza kwa hatua ambayo alikuwa anazipiga kwa Yanga.
Nakwambia mimi sina wasiwasi na PE. Maana kwangu namchukulia yuko hapa hivi.
Kama Piliton.
Ya, namchukulia ni mdogo sana. Yaani hauwezi akanipa wasiwasi au nikajisumbua sana, hapana. Hauwezi akanisumbua sana. Kama Coastal Union alikuja akambania sana Yanga, lakini mwisho wa siku mtoto ni mtoto, alikuja akaachia. Ndivyo alivyo hata yeye, atakuja mwisho wa siku ataachia tu. Abane sana sibane, ataachia tu. Mimi nawaambieni Alobo TV ni lazima.
Lazima.
Ya.
Bwana, this is Alobo Vibe. Ni hapa ni Mastori. Bwana, huyu hapa ni coach ila kwamba hajajitambulisha. Tunataka tujue majina yake, anaitwa nani?
Ya, okay, mimi naitwa Delkey ambaye ndo kocha wa Club United, tena mmiliki wa kampuni kubwa ya Fashion Killer. Naishi H3.
Ndo makao makuu yangu na ndo kuna timu yangu, ila kampuni yangu yenyewe Fashion Killer ipo kwenye hospitali ya Meni hapa Annex, sorry Annex hapa katikati ya LA na SA H3 na G3. Kwa nipo kati kwa kati kwenye roundabout hapa niko tunakopatikana.
Bwana, Fashion Killer ndo kila kitu, kama atakupendeza, yani wewe vaa upendeze, fika Fashion Killer. Bwana, angetuachia namba za simu, ila wewe ambao unatutazama kwa sasa hivi uelewe kama mimi sitaki nende mbali, nataka nitafute Fashion Killer ili apendeze zaidi. Hebu tupe namba zako za simu.
Bana, namba zangu ni 0766 815 30 2 mwisho.
Bwana, huyo hapo ni Fashion Killer. Ukitaka kuvaa upendeze, fika Fashion Killer. Kuna jeans za kila aina, model aina yoyote ile. Mwanadada kama unataka upige zile suruali za kwenda shule, kwa wewe fika Fashion Killer utapata. Tofauti na Fashion Killer, hapa tuko kwenye mastori ya mechi ya PA ambayo itakayochezwa kesho tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Tarehe 21 hiyo.
Ya.
Itakuwa ni saa ngapi?
Itakuwa saa 9 kamili, kila mmoja naombeni tuwepo, tufurike kule.
Uwanja gani huo?
Uwanja wa zone ya 9.
Bana, ni saa 9, yani kutakuwa watu kibao. Unajua tena H3 ndio timu ambayo inaaminika sasa hivi ambao haina mpinzani. Yaani akija hata DA, nafikiri hata DA kwenye mechi za urafiki waliokutana vipi hapo mlifanyeje? Naona kulikuwa kitu pale.
Bana, wale watu walikuja wakatukania sana. Akatuandikia barua ya mechi ya kirafiki D1. Eti bana, mimi nitakuja kuwapigeni na tuwapigeni maboksi ya magoli. Walikuja tukaenda kule kwenye uwanja wao wa D1, nikaja nikawagonga goli 4-2. Walikuwa nikane kabisa yani. Nikampea goli 4-2 kwenye uwanja wao pale, nikaja narudi. Ndugu zao wale ambao ni ndo mabingwa sasa hivi wakaja na wacheka tena.
Kwa sasa hivi kwa upande wa DM shajua udhaifu wake, kwa hakuna mpinzani.
Yaani timu yoyote hapa najua udhaifu wake.
Bilômbe.
Nakwambia timu yoyote najua udhaifu wake.
Sasa upo vizuri sasa. Yaani mimi nakubali sana timu ya H3, maana ni timu ambayo ipo vizuri, inafanya vizuri, na sio mimi tu ambaye nakubali, hata wao ambao wananisikiliza sasa hivi. Hata ukienda sema watu hebu nikitaja Club United, bwana, inafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa na ligi ya hatua ya pili, tuseme ni ligi hii ni ligi gani?
Hii ni Nyarugusu Cup.
Hii ni Nyarugusu Cup. Bwana, sasa hivi inafanya vizuri, ukikutana nayo tu ni kipigo cha 3 2 4 5 6, kwa ndo tunafikiri kama alivyosema kocha wajipange kikamilifu. Bwana, this is Alobo Vibe. Kwenye mic alikuwa ni Moses aka ukitaka kunitafuji hujakosea. Nilikuwa naye anaitwa nani?
Kocha Delke.
Kocha Delke. Bwana, tukutane kipindi kingine au tukutane baada ya mechi au baada ya final. Bwana, mimi nitakuwepo kama Alobo Vibe kuja kushuhudia nini kinachoendelea, nitawajuza kinachoendelea. Usiende mbali, this is Alobo Vibe. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, turn on notification, basi fanya kitendo cha ungwana, subscribe and turn on notification, usisahau ku like, comment and share.